Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official pz underscore that's my IG name, ni follow pale ili taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani, lakini pia makala mbalimbali za soka pamoja na burudani, niseme hivyo, utaendelea kuzipata pia kupitia ukurasa wangu huo wa Instagram. Sasa leo kupitia ukurasa rasmi wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi, kuna taarifa ambayo imetolewa ikiwa inamhusu Clatous Chota Chama pamoja na mchezaji Nasoro Kapama, taarifa ambayo imeweza kuzua taharuki sana hasa kwa upande wa mashabiki, lakini pia kwa upande wa watu ambao wameweza kudondosha maoni yao kupitia ukurasa huo wa Instagram. Simba wameweza kuposti taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu na hatua zaidi za kinidhamu, kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya maadili na nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yoyote atakayedhibitika kwenda kinyume na utaratibu huo. Imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sports Club tarehe 21 Disemba mwaka 2023. So kwenye taarifa hii hapa hakuna chanzo chochote kilichoweza kuainishwa au sababu ya msingi ambayo imeweza kuainishwa hapo kuonyesha kwamba Chama aliweza kufanya jambo hili na hili kilichopelekea yeye kuweza kuonekana ana utovu wa nidhamu. Barua kama hizi tulizizoea kipindi ambapo Jonas Gerard Mkude akiwa Simba ndio tuliwahi kushuhudia taarifa kama hizi zikiweza kutolewa mara kwa mara. Lakini sasa baada ya kuweza kuona taarifa hii imeweza kutolewa, nikapita pia kwenye uwanja wa comment na kutazama ni kitu gani ambacho mashabiki wa Simba nao pia wameweza kukizungumza. Kuna official PSK ameweza kusema kwa hiyo Chama kudai mshahara wake amekuwa hana adabu, ameuliza kama swali. Mwingine ameandika I like this. Hans Raphael ambaye ni mchambuzi wa soka ameweza kuandika hakuna mchezaji mkubwa kuliko timu, akamaliza na emoji za kuweza kupongeza. Mwingine ameandika ewa, hapa sasa heshima itaanza kurudi na kama likizidi sana sio tu kuwasimamisha, fukuza kabisa, ni bora kuanza upya kuliko kufuga maradhi. Akaweka emoji za kupongeza. Chama nilikwambia, lakini tabia ya kumlazimisha Ayubu ale kitimoto hatujui mwenzio. Mwingine ameandika sio kila taarifa zina za kuleta kwa umma bwana, simkae na wachezaji mmalizane nao, hiyo adhabu mngewapa kimya kimya, kimya kimya huko ingekuwaje kwani? Huyu anaona kama hajapendezwa na kile ambacho Simba wamekitoa, lakini baada ingepita siku kadhaa pasipo kumuona Chama, pia bado watu wangelaumu na kuuliza kulikoni, mbona hamtoi taarifa, ni kitu gani hasa kinaendelea kwa upande wa Clatous Chota Chama. Mwingine ambaye ni Cutting Master Biba Shop ameandika Chama aondoke tu, ashaanza kumnyanyasa. Mwingine ameandika mbona Chama ni mpole sana, acheni uonevu bana. Official Mohamed Tizi ambaye ni shabiki lialia wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kuandika maamuzi mazuri. Codex wao ameandika wameanza lini huu upuuzi, wapelekeni Mbeya City kwa mkopo. Manula vipi, mbona yeye amtangazi na walikuwa wote? Huyu itakuwa kuna jambo analifahamu. Fukuza huyo, kocha ya Chama hana kosa, mkataba wake unasema kocha yeyote akija anatakiwa aingie kwenye mfumo wa Chama, sio Chama kuingia kwenye mfumo wa kocha. Hawa wanauliza mbona kama Chama anaingizwa kwenye mfumo wa Benchika wakati Chama ndo anatakiwa, wakati Benchika ndo anatakiwa aingie kwenye mfumo wa Chama. Kapama naye anatoa jeuri wapi ya kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu kwa mpira upi kwanza? Yaani Kapama ni wa kutusumbua seriously. Huyu anauliza. Kwa hiyo Chama kudai mshahara wake ni kukosa adabu. Mtu wa pili huyo amezungumzia kuhusiana na masuala ya mshahara. Chama akubali tu kuwa muda wake umeisha, astaafu, asiondoke kwa dharau.
Wajinga nyie, mnamuonea Nasoro tu, hana namba, hampi utovu, wanakujaje wajinga nyie. Comment hizo. Mwingine ameandika Emmanuel Okwi tulimkubali sana, alikuwa mchezaji makini sana, amedumu nas. Sasa Chama naye tulikuwa tunamuona Baga, sasa anakuelekea ashakuwa Bumunda, inabidi atembee tu. Msilete masihara viongozi, Chama ni mkubwa kuliko nyie, Chama ndio Simba, mfungieni hata mtu mwingine. Wajinga hawa mnataka kuondoka na waondoke tu, maana sasa hivi Simba sio mchezaji mmoja, kama robo, kama roho. Mja akitoka ndio basi, sasa hivi anaingia huyu anatoka huyu, na pira linaonekana kubwa. Hao Boko mpaka leo nidhamu yao, ndio maana uzee wake anacheza mpaka leo, hatoki Simba, wafukuzeni hao vilema hao. Mwingine ameandika hana umuhimu siku hizi. Mwingine ameandika uwi, ngoja nirudi tena, nirudi ile kinyumbani kabisa. Uwi na namba tansia, Chama kafanya nini wa jameni? We anauliza Chama kafanya jambo gani? Kwa kuwa bado hajaandika. Mngemsimamisha Onana hapo tusinge elewana. Kama ni huyo Chama msimamisheni tu hata mwaka mzima. Ndiyo taarifa rasmi ya timu inakuwaga hivi. Januari hii Chama anakuja Yanga kukaa benchi na Kibwana Shomari. Watani wa jadi nao pia wanadondosha komenti zao huku. Chama atakagi kufanyiwa sub reaction yake, hata mimi niliona siku ile, huenda tatizo ndo lilianzia pale. Mimi ni mwana Simba, hapo Kapama kutumika kama chambo kumchokoze kwa makusudi ya panic. Kwa vile Chama tunamjua sio mtu wa vurugu. Kwa kweli viongozi mmetutendea haki, huyo Chama avunjiwe mkataba, atumuhitaji Januari, yameisha mchoka. Yaani makolo siku hizi mnajikuta mmejipata kisa Kibu na Onana mnamfungia Chama wakati alikuwa akikosea, mnamuomba msamaha yeye, acheni hizo. By the way, ni maoni ya baadhi ya watu ambao wameweza kudondosha kupitia ukurasa wao wa Instagram. Ni maoni zaidi ya 2687 mpaka sasa hivi ya watu wakiwa wanalaumu kile ambacho kimeweza kutendeka kwa upande wa Clatous Chota Chama. Je, mtazamo wako ni upi? Chama unadhani ni jambo gani atakuwa ameweza kulifanya kiasi cha kumpelekea yeye kuweza kusimamishwa na uongozi wa Simba? Vipi wataweza kupambana pasipo uwepo wake kutokana na kikosi ambacho tumekishuhudia cha Benchika, au ni kutikisa kiberiti wakati unajua ni kitu gani ambacho kipo ndani? Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi naitwa official PMTZ_, ni follow pale Instagram kwa jina hilo, na unyama tuzidi kuwa ni mwingi zaidi.